Ya haki. Naomba msitufuate, njoni sikilizeni, lakini msitufanyie figisu wala msishushe live zetu, kwa sababu lengo letu ni moja. Tunapambana na adui mmoja tu anaitwa CCM. Hatuna adui mwingine Tanzania hii au Tanganyika na Zanzibar. Tunaye adui mmoja tu, CCM na vibaraka vyake. Sasa leo mi nataka niwaulize dada zangu, Mami, Jack Love, Hambo, Jahazi na wengineo watakuwa hapa. Mwanamke akiwezeshwa anaweza, I believe it, na najua mwanamke ana nafasi kubwa sana kwenye jamii, na mwanamke ndio ambaye ameleta huo uzao wote. Maanake ungeamua kukanyongea tumboni kwenye miezi 3, 4, 5, ukaamua ukanyongea ukaminye huko tumboni kafe, nisingezaliwa. Na wote wanaotukana wenzao na kufanya wenzao wote wasingezaliwa. Sasa kwa kuwa nia yetu ni nzuri, nataka mtuambie nyie mnawaza nini, na wala msizungumzie mtu yeyote. Tutafanya propaganda ya vitu vingine. Sulemani na Abiudi, hivi vikombe sasa vitaleta shida. Suleiman, Abiudi, si Suleiman umeenda wapi? Wala msizungumzie mtu yoyote.
Labda wanapokea simu au kuna kitu wanachati. Kama hawajui, ngoja tuwaelimishe. Ukiwa unapokea simu huku kwenye live inaonekana kikombe, vikombe vinaweka image kwamba tutashushwa. Maana mimi wakati nimeanza kupandaga pandaga kwenye live nilikuwa sijui hivi vitu, labda na tuwaelimishe na wao. Tafadhali, ukiwa unatumia simu wakati umepanda hapa, hatari kweli, wapendwa wetu. Shukran.
Na wala naomba tuwe na moyo mmoja, lengo moja. Asante, asante, utaongea. Lengo moja na kusudi moja. Tuzungumze kuhusiana na justice for Tanzania. Nini kifanyike? Kuna mahali kidogo tumeteleza, hiyo kila mtu anajua, hakuna asiyejua hilo. Sasa tunataka turudi, njia zipi zitumike? Najua, narudia tena, mwanamke akiwezeshwa anaweza. Nyie ndio mmechafuliwa CV zenu. Abiudi, mimi, Suleiman tutakuwa tunawatia moyo au kwa shauri, kwa sapoti, kuongezea mahali mtakapozungumza, mahali mtakapozungumza na mnataka nini kifanyike? Je, kilichosababisha watu wakatoka tarehe 29 tumejua watu walikuwa na hamu, watu wakatoka, lakini tukagundua watu wanauawa. Na hata sasa huyo mtoto nimesema ameshaposti tena, anasema habari za kuua watu kwamba tutakufa kweli. Sasa tunataka tufahamu nini tufanye ili tupate haki zetu. Kama tunaishi na wauaji, na sisi tunaishije? Tufanye nini? Tutumie njia zipi? Na wala tusifiche, tuzungumze tu. Tutakapofika mahali tunataka kwenda sehemu fulani ya muhimu, basi ndio tutakaa private, lakini hapa tujadili, sababu lazima tujadili. Sasa na bunge, tuko bungeni, watu lazima wasikie. Na la pili, kuna watu wameumia, wamekamatwa wakawekwa ndani kwa sababu ya hizi harakati, wamekufa, ni vilema.
Wengine wanaoza huko mpaka leo, wengine wamejificha hata hospitali hawajaenda, wanapata shida, hawana msaada. Wakati huo tunataka hawa watu tutoke, tuikomboe nchi yetu. Nini kifanyike hawa watu wawe na nguvu, wainuke tena? Nafikiri niishie hapo katika hizo nani mbili, na nimesema kwa sababu kule wenzenu nao wana jahazi lao, au niseme wana bunge lao la wanawake. Leo na sisi acha tuwape nafasi mzungumze dada zetu. Hebu karibu Jahazi, umesema unataka uzungumze kwanza kidogo. Karibu Suleiman, wewe una shida gani na hiki kikombe leo?
Huyo atakuwa anakusanya hela zake za madeni. Baba, habari za saizi? Na vile mko poa. Kabla hatujaendelea na mada, niipe pole kaka Abiudi. Napendaga kumuita kaka au baba. Kaongea sana leo, hajaongea kwenye swala zima la mjadala wa hapa kwa sababu amejisikia vibaya. Yani leo kwa mara ya kwanza nimemwona Abiudi akijisikia vibaya. Mimi nipende kusema kitu kimoja. Mimi niko tayari kwa lolote lile binafsi, yani lolote lile niko nalo tayari. Even if mtanichukia, mtanitukana, mtafanya chochote, lakini jaribuni kuwaheshimu watu walionizidi umri. Mimi ndo nimelelewa hivyo, siwezi kujibishana na mtu alionizidi umri. Nimempa tuhuma nzito sana baba wa watu, hata kama ni za mtandaoni, ila amejisikia vibaya. Na mimi mwenyewe nimejisikia vibaya. Kwa sababu gani? Mtandao huu alishauonaga wa kitoto, alafu mimi ndo nikamconvince kwamba njoo njoo, hakuna utoto, hakuna nini, ila yeye binafsi alishakataa, akaniheshimu, akaja. Leo hii anadhalilika. Binafsi sijapenda kabisa. Yaani kuna vitu tunaweza tukaambiana mimi na kijana mwenzangu ikawa sawa, lakini kuna vitu unaweza ukaviongea, hebu kaa chini tafakari, kaa chini tafakari. Yaani sio tu tunaropoka ropoka vitu, unaropoka vitu as if yani hauna wazazi. Abiudi ni mkubwa sana. Mimi hata dada yangu najua ni mkubwa, hata Fighter ni mkubwa, Sule anaweza akataliana naye, lakini tuheshimu, tusisikie sauti za watu tukawadharau. Watu wanafanya vitu vingi jamani, kuliko hata hivi ambavyo sisi tunajidai tunavifanya huku TikTok. Watu wameanza harakati muda mrefu sana, lakini binafsi Abiudi hadi amekuja leo hajaongea kwenye mada, ananiongelea mimi nikajisikia vibaya. Yaani toka mchana, toka sijui huku kwetu jioni jioni, kaingia kwenye live yangu anaongea, yaani nasema siwezi kusubiri hata uniruhusu niongee. Mpaka namwambia basi potezee, yaani lakini yeye anajisikia vibaya, najua anavyojisikia kwa sababu yani inaumiza, afya ni mtu mzima. Hebu imagine mimi Abiudi ananizaa, mimi Abiudi ananizaa kabisa, yaani ni sawasawa na baba yangu, kwa sababu nimemtajia yule baba yangu anasema wapishana naye sana, lakini the way mnavyomtreat Abiudi it's like mnamuona kwanza, wanamuona kwanza amelewa. Kuna siku nilipita hadi walidiriki kumuita chizi. I don't like it, yani sikupendezwa nacho kwa kweli. Sikupendezwa nacho, yani ukizingatia mimi ndo niliyemwambia njoo karibu hivi. Tujaribu kumheshimu mtu hata kama sijawahi kumtia machoni. Maisha yana mambo mengi sana. Unaweza ukamwona hapa Mr. Kasongo ukamdharau, hujui yeye ni nani, hujui atakusaidia nini. Toa, achana na habari ya harakati basi. Kuna maisha binafsi. Hujui Abiudi kuna watu wangapi wanamtegemea. Leo mtu anapita mtandaoni anasikia Abiudi analelewa maneno kama hayo. Sio vizuri. Ndio maana mimi mwenyewe nimejisikia vibaya. Kama nimetoka nje ya mjadala, naomba mnisamehe. Ndio maana nimeomba niongee kabla mjadala hujaanza. Ila jamani, hizi tabia sio nzuri. Hata kama tunachafuliana, tunafanyiliana nini, kuna maneno tuchuje ya kuzungumza. Mimi unaweza ukaniambia it's okay. Mimi mbona ushaniambia nimefirwa na mafele? Kwani nimekasirika wapi? Lakini na angalia huyu ambaye anaambiwa sasa hivi. Sio sawa.
Sawa, tuache. Mimi najua wananisikia na siku hizi kila ninapoongea wananirekodi, wao warekodi. Kama kuna mtu hapa nimemuuzi kwenye live yako Fighter, naomba unisamehe, ila nimeongea kwa sababu sijapenda, yaani sijapenda mpaka najisikia vibaya, natamani mwambie hata toka TikTok kaendelee na harakati zako sehemu nyingine, kwa sababu sasa harakati za TikTok zimekuwa za kuvuana nguo, za kudhalilishana. Of course mimi naweza nikasema mtu live yangu nishajitoa sadaka, na nikiongea ujue nina uhakika nacho, lakini haya mengine tunayowapakazia watu wazima, lo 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 lo, hizo sio harakati, hizo sio harakati, hizo ni masuala ya kuchafuana, kuharibiana image. Kila mtu hapa, wengine wana kazi zao za heshima, wana kazi zao nzuri. Alafu kama hivi huyu Beauty amejiweka kabisa kwenye yani kajitanabaisha full name yake kwa mtoto akimta Beauty fulani, huyu baba sasa hivi amekuwa na tabia hizi. Kwa hiyo nisamehe. Alafu mnao kujenga comment section nakuta vitu vinajadiliwa, nimeomba niongee, mjadala unaendelea. So je, kwa kutulia, mimi ndio waga mnakuwaga wavurugaji. Nakuta watu wanamalizia ratiba zao, waanze ratiba zao nyingine, mnaanza fyoko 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 fyoko. Kaeni kwa kutulia. Unakuja kwenye hii live, umeamua kuja, tulia, sio uje upange wewe ratiba zako. Kaka Faita samahani, maanake siku hizi nishakuwa na kisukari kinakuwa kinapanda muda wote. Tuendelee na mjadala, watakaoendelea kuchangia nitachangia chochote.
Ngoja Jahazi. Umesema hiyo uliongea ni kweli au utani ulivyosema una kisukari?
Sina kisukari bwana, huo utani.
Don't, ifute kabisa, ifute.
Kisukari sio
Don't do that. Don't do that. Uh-uh. Maneno mengine mi siyataki.
Haya.
Naomba ruhusa niongee. Naomba ruhusa niongee. Kuna mtu nataka nichati naye. Nitashuka afu nitapanda tena, nitaomba kupanda. Naruhusiwa? Yaani kuna saa sauti yangu inakuwaga nzito mpaka basi mi napenda watu wanavyowazaga, yani mi nikoje? Ngoja tu niwapeni image yangu, sitaki kujina. Maana kuna siku nilikuwa naongea kwenye simu na mtu mmoja TRA, nilikuwa niko field, nikaenda yule baba akaniambia, "We binti, hivi ndio wewe hautoshei hata kwenye mkono." Yani alishangaa, yani ili sauti langu na mimi hapa vitu viwili tofauti. Kwa hiyo da, yani watu wakisikiaga sauti yangu sijui wanajua wanadili na mtu gani. Anyway, furaha sana yani, lakini mimi ni kamtu fulani hivi yani nafikiri tunakimbizana na mange maybe kwa nani, ila kazi iendelee. Aliuliza hapa Brother Fighter akauliza ni nini cha kufanya. Shanifahamu. Sorry, ngoja nipunguze sauti. Maana najikuta sijui kwani TV nime Nafikiri nasikika uzuri, nisije nikadisturb na ninachokisikiliza uko. Ni nini kifanyike kinachotakiwa? Tukae tukifahamu ya kwamba 90% ya watu wanaoandika matusi, ya watu wanaovuruga, sio wanaharakati. Ni 10% tu ya, sijafanya research hayo, ni mahisia yangu. Yani niko tayari kurekebishwa, I'm ready to be corrected. 10% tu ya wanaharakati ambao ndio ile nasema wanaenda kwa mihemko, wanaenda kwa hisia. Hivi vitu sio vya kwenda kwa hisia, ni vya kwenda kwa akili na vya kwenda kwa mipangilio. Hisia haijawahi kumfikisha mtu pahala pazuri. Tunazo zipo, hata ngozi inahisi joto, inahisi baridi, inahisi ikichomwa sindano inahisi, lakini kwa mawazo, hisia hazitatupeleka pahala kwenye hivi hapa, mihemko haitatupeleka pahala. Kwa hiyo ukae ukijua kabisa katika hii hawa ambao wanapiga hii mitusi, huyu anayenitukana hivi, huyu ni asilimia hii ya mboga mboga, unamuignore. Huyu anayenijibu hivi, inabidi uweke kabisa chati yako, useme huyu anayejibu hivi ananijibu kwa mhemko, kwa sababu moja kuu, ushamfahamu eh? Kwa sababu ameambiwa kitu hajakichambua, hajakifanyia utafiti, amekuja amenidondoshea. Ndio mimi navyofanya hivyo, na imekuwa ni rahisi sana kuendelea na harakati zangu, ushanifahamu?
Imekuwa ni nyepesi sana. Mtu akija inbox akiniuliza mambo vimepanda vimeshuka, na mjibu uzuri kabisa, na ninajua alishaongea fyoko fyoko, umeona? Na nikaendelea kujisifu nikasema maybe the way nimekuwa cancelled, the way nimekuwa raised imenisaidia kwa kiasi kikubwa. Sio kwamba mimi nina maakili sana, ila mmekaa chini nikasikiliza, kuna vitu ambavyo nasikiliza, ushanifahamu. Mimi niko kwenye hizi harakati, usije ukafikiri wazazi wangu wako wanafurahi. Kuna nyakati mimi nikiwa na wazazi wangu na mute, nakaa hapo chini, hata nikipandishwa natulia. Mfano mzuri ni kile kikao kikubwa kile alikujaga mpaka nani, Dr. Slaa. Nilikuwa niko na familia, niko na wazazi, tulikuwa twatoka sehemu moja tuenda sehemu nyingine, mambo ya mambuga huko. Unajua, nilitulia kama nimewekwa mtu kati nafundwa, sithubutu. Nimeweka headphone zangu nasikiza, kuchangia sithubutu, kunyosha mkono sithubutu, kufanya nini sithubutu, kwa sababu wameniambia abadani tuje tukakusikia, lakini ndani yangu yani haitoki. Kwa hiyo nikiwa mbali nao, sijui ni ile get together ile mmemaliza, sijui masikukuu hayo mwaka mpya manini, aluta continua. Ushanifahamu? Iko ndani yangu ile haitotoka. Ushanifahamu? Na baadhi ya marafiki na baadhi ambao tuko nao tuwapigia nao mle kwa mle, wanajua, yani wanaambia we mwana wewe, tuendelee. Mnapanga mipango, mnaachilia pahala, mtu mwingine aendelea. Siwezi kushare kila kitu kwa sababu mimi am a kind of mtu ambaye huwa ninaamini kuna vitu ambavyo vishare baada ya kumaliza. Ushanifahamu? Na hilo ndio limekuwa limeweka ushindi mkubwa sana. Matokeo yanakuja kutokea, mmeshapiga mipango, watu wanakuwa na mahasira na vinavyofanana na hivyo. Dada yangu katika mapambano, Jahazi, nikuambie kabisa hivi vitu usivichukulie personal au impersonal, sijui I don't know how to put Kiingereza chake, yani nitakuja kuongea mpaka Kindengereko ndo nachokiweza uzuri, lakini ninataka nimwambie mtu yoyote hapa, tunachotakiwa sasa hivi ideally tuangalie ni kwa namna gani tunaweza tukaongeza nguvu pale ambapo palikuwa pamelegea. Shanifahamu? Kama jana niliongea tena hii hapa, kama ukipata opportunity, narudia tena, ukipata opportunity itumie, yani uitumie kama vile hakutakuwa na kesho, na hiyo kesho maybe labda unaweza ukapewa tiketi, labda ukaambiwa sijui uende wapi uende wapi. Kwa hiyo yani huo muda, hiyo opportunity unaitumia hapo kwa nguvu zako zote. Ushanifahamu? Sisi hapa wanawake tuna ushawishi mkubwa, tuna nguvu kubwa na tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya mipango na ikafanyika. Mshanifahamu? Kwa wepesi mkubwa sana. Tena tukiwa tumekaa tumetulia tuli, kama wauza maandazi, kama wauza chapati, na tukapiga mipango yetu. Mi naweza kukuambia mimi ni multipurpose. Naweza nikapiga kisuti changu nikaingia benki na mtu akaniona, he, yule sister yule amekaa uzuri, na naweza nikapiga dera langu nikaenda Karume. Usiamini nakwambia, kedera nimekipiga mmekikunjia chupini. Ushanifahamu? Sasa kama mtu unaweza ukapiga mipango ya namna hiyo, ukaunda ukajicamouflage, ukaenda sehemu ukafanya kitu ambacho chaeleweka, usiache kufanya hivyo. Hii Mizanzibari iliyoletwa hii mipolisi mi nini haina IQ, imekosa machogo, niwaambieni ukweli. Maanake kuna saa sasa na wao kwa sababu watutukana na sie tunaenda mle mle. Ukiona mtu chogo lake li flati hana akili, niwaambieni. Ndio maana miakili yao iko kwenye kuiba, iko kwenye kudhulumu, iko kwenye kuuza madawa ya kulevya, iko kwenye nini. Hawezi wakapasua ubongo. Mimi sasa hivi huwezi ukanipa milioni 200, milioni 100. Kwanza huko nimeenda mbali sana. Ukaniambia haya, tunakutoa kwenye ofisi, chukua hii hela usitupigie kelele, give me 6 months or a year, sitakusumbua tena. Lakini mtu anaiba, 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 ina maana yeye akili ya kuzalisha hana. Kwa hiyo anachojua ni starehe na kuiba, starehe na kuiba. Ushanifahamu? Wewe unaenda unachukua midawa ya kulevya, unaenda sijui unaiba huku, Unaenda unatuingizia sijui ma DP World yanaendelea kuiba. Unaona, he, jamani, hauna akili kweli? Mtu wa hivyo ukimpa some billions of money, give him 2 months or 3, kazimaliza. Sasa ndio watu ambao twapambana nao, ndio mijitu ambayo tumeletwa huku mtaani inakuja inajidai minfoma, ndio mijitu ambayo imewekwa pale polisi. Kweli kabisa, kurekodi rekodi kufanya vitu gani? Huyo siku 2 akikaa na urojo wake pale, katafuta mwanamke kalala, kajisahau. Huyu sijui katafuta mwanaume kalala, kajisahau. Ndio hao watu ambao wanatupea shida, like seriously. Hii mijitu ambayo michogo flati hii haina akili, niwaambie ni za ukweli. Yaani tunaimaliza ndani ya muda mfupi kwa akili ndogo sana walioko nayo. Tunachotakiwa tu hapa tunapanga mipango mikakati, what is next? Pale ambapo tulikuwa tumelegea tufanye kitu gani? Wenzetu wamekaa kwenye jukwaa kule, wako wanapanga mipango. Mimi narudia tena kusema hamna mtu ataacha kuwa rafiki yangu kama nia yake ni kumuua tembo ambaye tembo yuwakuja kuniua mie. Kama wote tumeelekezea bunduki zetu twazielekeza huyu tembo huyu tummalize. Ah, why should I find that person? Eh? Njia yetu ni moja, nia yetu ni moja. And then ndio maana naendelea kusema ya kwamba sisi wanawake kwa nguvu ambayo tuna, light tungelijua power tulionayo, haki ya nani? Mimi nawasifu, kuna sana namwambiaga mamangu, mimi namuitaga mamangu Malkia, namwambia mama, well, sijaenda sijapush bado, namwomba Mungu anijalie ni push hii dunia sasa hivi ya visu visu hii. Anyway, labda litokee, lakini uwaga nasemaga nguvu ya wanawake ya kumweka kiumbe duniani mpaka anakuja kutoka libouncer lijitu mpaka lina, yani tumboni umeliweka li mtu ambalo lina mibega, lina mindevu, lina minini, alafu yani hapa duniani yani tuko hivi, tuna ma instincts, tuna ufahamu, tuna uelewa, ni hivi tu tumekataa kuubidisha ubongo. Sikizeni niwaambieni wanawake wenzangu, ili liwe kubwa na lifahamike katika upana wake. Hamna mtu atakuja kutuintimidate kwa sababu ya uchawa uchawa wake wa 10,000 10,000, 20,000 20, laki 200,000, tusije tukakubali. Hazitamfikisha mtu pahala popote. Mshanifahamu? Mimi kuna nimesahau kuireposti. Sio nimesahau, kuna saa mimi kureposti vitu huku vyanishinda. Kuna baba mmoja alikuwa anaelezea, ni kwenye Instagram kama sijakosea, alikuwa aelezea nani mzee huko, nimemsahau ile jina kia nani. Kazi yake ilikuwa kunyonga watu kipindi cha wakoloni. Kwa hiyo akawa ananyonga Watanganyika wenzake kwa sababu yeye kashajipata. Kwa hiyo Watanganyika ambao walikuwa wanapigania haki akawa awanyonga awanyonga awanyonga. Yule baba akawa anaelezea hamna, mpaka sasa hivi tunavyoongea, hamna uzao wake ambao unaishi vizuri. Ukifika umri fulani lazima wawe vichaa, lazima wawe vichaa, lazima kabla hata sijui hawajafika 30, sijui 40, sijui ngapi, na most yetu wanakufa kwenye 55 and below. Ushanifahamu? Miaka 55 unaweza ukaiona ni mingi kwa sababu uko kwenye 20s maybe 30s au whatever, lakini miaka 55 kwa calculation sio miaka ya kusema kwamba ni mtu kweli astahili aondoke yani. Ushafahamu? Ninajua kuna vitu ambavyo viko vingi, maybe maajali, magonjwa, manini manini, lakini kwa rate ya mtu kuishi 55 unakuta a certain family, a certain clan, kila ikifika 55 bagara, dondoka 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 and below. Hizo laana hizo hatutaziokota. Mimi niwaambieni ukweli, tumeshalia vya kutosha, tumeshafuta machozi. Tunachotakiwa tufahamu ni kwamba hii haitakaa sawa mpaka ikae. Hilo ndo nalirudia tena, tukae chini tuseme hivi, kila mtu yoyote ambaye anajijua ni mwanaharakati, kuna sehemu anajijua kabisa alikuwa yuko anafanya kazi ya kiwanaharakati. Jitafakari, chukua karatasi lako, andika chini. Nilijibizwa vibaya na mami, Ikanirudisha nyuma. Niliona huyu amefanya hivi, ikanirudisha nyuma. Niliona mitusi, ikanirudisha nyuma. Niliambiwa, natoa mifano, niliambiwa Free Lissu amekusanya michango, kumbe uongo, alikuwa na tatizo. Wewe kwa nini hivyo vitu vikulegeze moyo? Andika, jot down, sema hivi vitu vilini demoralize, as from now nitapanda juu kwa namna hii hapa. Ushanifahamu? Ukitoka unaanzia pale ambapo ulikuwa umeishia na unaanza kwa kasi ya ajabu. Ni kama mtu ambaye alikuwa amekimbia alafu akakaa chini akavuta pumzi akanywa maji. Hizo mbio zinazokuja kufuata hata uzielewi. Ushanifahamu? Ambao amekimbia kimbia ya mambio manini manini haya. Tukazane jamani, hawa watu wanatumia kila hila. Hivi mnavyoona haya magomvi yanavyoendelea, mimi sishangai jinsi, yani labda nyie ndo mnashangaa, mimi sishangai jinsi ambavyo jahazi yashambuliwa, sishangai hata kidogo. Yani I don't know, mimi natamani yani kila mtu yani tunge haya maubongo yangekuwa yani anaweza kufungua yani tukawa tunachanganya changanya kama mtu anavyochanganya sijui sukari na maji sukari na yani, natamani tunge. Kwa sababu gani wanamwona ni threat? Ma CCM na majitu yoyote duniani ambayo ni madikteta yakimwona mtu ambaye amekubalika katika jamii mpaka yamdi anamfunga. Angalia, yani wameona kwa Lissu kukaa ndani, waliona tu ile sauti ya Lissu ni sauti ya mamlaka, wakaona hii sauti ikiendelea kukaa huku nje, kuisha habari yetu. Angalia walichomfanyia nani, walichomfanyia Polepole. Polepole alikaa tu akawa anapiga live zake. The best thing they could do ni kumfunga. The best thing wanawafanyia wengine mpaka waenda kuwaua. Ushanifahamu? Sasa leo hii watu walikuwa wanamtukana Lissu, njoo nchini, kama unajiona wewe mwanaume njoo nchini. Lissu amekuja nchini. Sasa hivi mnafanya nini? Mko hapo pembeni mnakula pariki kama Wahindi, hamna kitu ambacho mwaweza kukifanya. Polepole unaongea huko sijui nini nini, anaongea kitu gani? Polepole huyo hapa, tumeona vile ambavyo alinyakuliwa. What next? Ah, tunamlaumu sana Polepole. Yaani kwa hii nchi ilivyo, alijionaje huyu? Imekuwaje amekuja? Sasa mnataka kitu gani? Mkiulizwa swali mnataka nini? Eh? Jahazi wa watu amepita kwenye trauma ambayo wewe unaeka hapa watukana. Yani, he. Yani mimi kuna saa naongeaga neno nasema mimi kuna watu nimewasamehe na ninawasamehe, lakini tukija kukaa uzuri, akaja mtu akaja kusubutu yuaongea, anathubutu kusema mi hivi vitu nilikuwa hata sielewi mwenzenu, nilikuwa upande na wasapotia ile banzi ambalo nitamgea, lile banzi ambalo nitamgea, naomba msamaha in advance kwa haya ambayo yaendelea. Unasema huelewi ma CCM ni makitu gani? Mpaka kuna watu ambao wamechoma majezi ya CCM baada ya kurudi nyumbani wakakuta watoto wao wameuawa. Wengine wamerudi wamekuta, kuna yule polisi alitupostia sama yualia, anasema nimeenda kulinda wenzangu, kumbe mke wangu kukauawa. Yualia, anaona imekaa mbaya. Sikizeni, usije ukafahamu na kusikiza.
Samahani dada Hambo, samahani dada Hambo, kwamba sorry, umezungumza kwa habari ya ile picha mjongeo au ile video. Mbona nasikia kuna watu wanasema kwamba ni ya muda mrefu sana. Is it true?
Well, ile ya yule polisi
Eh.
iwe ya muda mrefu au iwe ya muda mfupi, iwe ya muda mrefu au iwe ya muda mfupi, ni ameuawa yule mwanamke, ameuawa. Ushanifahamu? Yaani pointi yangu sio kwamba amekufa, let's say amekufa what is this, maradhi au nini au nini, ameuawa na ni muda mrefu. Labda sasa waniambie muda mrefu ni ile tarehe 20 na ngapi ile 29, 30, 31 ndio wasema waita muda mrefu, lakini ni kipindi hichi hichi. Ushanifahamu?
Ni kipindi hichi hichi cha huyu Shumileta, jini mnywa damu, ushafahamu. Lakini point, naombeni mtaptap jamani. Lakini point yangu kubwa mimi nayotaka kuisema, usikae ukafikiria kwamba mtu ambaye ana sauti kubwa atasha kushambuliwa, na ndio maana Jahazi na kutia moyo ya kwamba ninajua, achana na ile kwamba umepelekwa ndani, umeonewa, umefanywa hivi, achana na hayo yote, shanifahamu. Ile trauma ya kuruka maiti, ya kuruka, unaona mwenzio yuauawa. Yaani mimi kuna story nyingine nashindwa kuiongea kwa sababu nikiongea nitajulikana niko kona gani, lakini mi namna ambavyo mtu aliuawa, yani it's so sad. Sitaki kuielezea zaidi, naongea hivyo kwa sababu I'm quite sure itajulikana na mimi sitaki kwa sababu most napigwa biti sana, hatutaki kukuona kwenye haya maharakati. Akiana, sitaki kuongea, yani sitaki kuiongelea hiyo, but kama ndani yako wewe, ndani yako yani you are born, you are another name is justice, nakwambia hivi itaendelea hivyo milele na milele. Sikilizeni wanawake wenzangu, sikilizeni na kaka zetu, baba zetu, ndugu zetu ambao mnatusapoti. Hamna kitu kitatupa furaha sisi maisha yetu na mpaka baadaye yote kama hii nchi itaondolewa utawala wa kidikteta. Mimi niwaambie ni ukweli, ukishamaliza kuondolewa utawala wa kidikteta tukapata katiba, ndio kitaingia chama kitakuwa kinaitwa jembe, kinaitwa bakuli, kinaitwa laptop, whatever kitakavyoitwa, lakini ni kiasi ambacho kiongozi aweza wajibishwa, niwaambieni. Lakini lingine ambalo nataka niliseme, kabla nazidi kuna ninakata simu tu hapa, mtu anipigia simu nakata simu. Kingine ambacho nataka kukiongea, hii mentality ya kusaidiwa na Donald, mimi namuitaga hivyo, watu wacheka kweli, ya kusaidiwa na Donald, ya kusaidiwa na ICC, ya kusaidiwa na mataifa mengine, tuiweke tukiwa tunajua kwamba katika maisha hamna mtu atakuja
Constable Kenya